Mawasiliano. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mwanamke imara shupavu. Wanamke mpo? Wanawake mpo? Rais wenu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kwa bajeti ya mwaka huu baada ya kuapishwa bungeni tu, nikaomba swala la mtandao minara, na taarifa tulizonazo upande wa jimbo la Ushetu tutapata minara 7. Mnara huo wa kwanza utajengwa Bukomela, na Bukomela maeneo litawekwa Bukomela na Ngokolo. Hizo kata ndo zimepata minara kata 7 kati ya kata zote nilizoomba mnara. Kwa hiyo mkao wa Bukomela na Ngokolo mkae mkao wa kula kununua simu sasa. Halafu tutakuwa na mnara Burungwa ambao utajengwa Bukale. Tutakuwa na Dahina utajengwa Ihapula na Isanga. Tutakuwa na Nyankende utajengwa Mwadui. Ubagwe tutakuwa na Itobola, Mwadui na Nonwe. Na Ulowa tumepata eneo la Bugela na Ilomelo. Pigieni makofi rais wetu. Mimi ni mbunge wenu. Mlipiga kura asubuhi na mchana, wala sikuwapa chochote. Na wala hamna niliyemnunulia hata chai. Kazi yangu mimi ni kuwafanyia kazi kwa nguvu zangu zote, usiku na mchana, na bila kujali mazingira yaliyopo. Swala la barabara, ndugu zangu, barabara kilomita 47 inayotoka Bugomba A inapita Burungwa, inakuja Butibu, inapita Ngokolo, inaenda makao makuu ya halmashauri yenu Nyamilangano, inajengwa kwa kiwango cha changalawe na iko TANROADS, itakuwa inakarabatiwa kila muda. Kwa hiyo mtakuwa mnapita barabara ya kutoka Hongwa inayotoka Butibu kuja Hongwa inapita mpaka Ngokolo hapa, na mpaka sasa ina mkandarasi inajengwa mpaka kuunganisha hapa. Pigeni makofi rais wetu. Barabara ambazo mnazisema leo hizi za Bukomela wapi hapo kupita kuunganisha Nyamilangano, kuna zingine tayari zinashaanza kutengenezwa. Mnaotoka hayo maeneo si mnaona ndugu zangu? Nani kama rais wetu? Ninachopambana ni kuhakikisha barabara zote zinawekewa moram na karavati pamoja na mitaro ya kutosha ili ziweze kudumu kwa muda mrefu. Niombe ndugu zangu, tuendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu. Kazi anayofanya ni kubwa sana. Ushetu peke yake mwaka huu toka niapishwe tumepewa bilioni 1 na milioni 590 zilizojenga madarasa bila kugusa michango ya wananchi, ikiwemo na madarasa ya sekondari. Ushetu peke yake tumepewa bilioni 3 na milioni 200 zinajenga hospitali yenu halmashauri hiyo hapo mnaiona, badala ya kwenda kama kila siku tatibiwa hapo. Kama peke yake tumepewa kituo cha afya milioni 500 tunajengwa Igwamanoni. Ushetu peke yake tumepewa milioni 500 kituo cha afya kinajengwa Nyarwerwe. Tumepewa milioni 800 zinajengwa barabara. Na kilio changu ambacho namlilia Mheshimiwa Rais, na bajeti hii inawezekana tukabahatisha, tutaletewa maji ya Ziwa Victoria kutoka Kahama kuja Bukomela ambao mjapata kisima hata kimoja cha maji. Hili linafanyika na bungeni nimelisema na ninaendelea kuongea na wizara. Na jana tulikuwa na watu, juzi tulikuwa na watu wa RUWASA na mkuu wa mkoa kuhakikisha timu itakayokuja hapa. Mheshimiwa Diwani, nikuombe, kuna timu itakuja hapa, injinia wa TAMISEMI upande wa TARURA maji watakuja hapa, mtaungana nao kuangalia jiografia nzima ya jimbo la Ushetu ikiwemo na kata ya Bukomela, ili kwa kabla hawajatengeneza andiko kwa ajili ya kuleta maji ya Ziwa Victoria, badala ya kuhangaika na kuchimba ambao tunakutana na vumbi chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatafuta fedha kuhakikisha wananchi hawa wa Bukomela wanapata maji. Na ndoto yangu mbunge wenu ni kuona maji ya Ziwa Victoria yanakuja hapa. Ndio maana niliomba sana serikali. Hatuwezi kulalamika maji yanaenda Nzega, yanaenda Bukene, yanaenda Igunga, yanaenda Tabora. Kilomita ngapi? Zaidi ya 200. Kwa nini siwe Ushetu kilomita 12, kilomita 47. Kwa hiyo maji yatakuja. Akina mama maji yatakuja. Swala la tozo shilingi 47. Kwa kweli Mheshimiwa Diwani nikupongeze, umeliongea vizuri sana. Umeliongea vizuri na ulishalitolea ufafanuzi. Na mimi kama mdau mbunge wenu ninayetoka kwenye tumbaku na mzee wangu unanijua pale, hili nimeshalisemea. Hatuwezi kumtoza mtu shilingi 47 kwa kila kilo ili apate mti, na hata kama amekata mti wake. Lakini wakati huo huo kupitia tumbaku tunatoa shilingi 3% ya sesi inatoka kwa wakulima hawa hawa. Bilioni 1 na milioni 300 zinazoingia halmashauri zinatoka kwa wakulima wa tumbaku, na bado tunawachukulia tena shilingi 47. Kwa kweli tozo ni nyingi, na hili nimeshalisimamia. Niwaombe wakulima wa tumbaku, inawezekana mwaka huu, ninaomba na mwenyekiti wangu wa kamati yuko hapa, wenye kikao cha baraza la madiwani, tuiondoe tozo ya 47, tuwape nguvu wakulima kuzalisha tumbaku nyingi, ili 3% iwe inaingia nyingi kwenye halmashauri kuliko kuwazoofisha kwa shilingi 47. Ngokolo mpo? Au mnafurahi kukatwa? Mnakumbuka pia ulikuwa na 2% mlikuwa mnataka mkatwe mwaka huu kodi. Mheshimiwa Manyanya, unaikumbuka 2%? Bunge lilipitisha. Nimeapishwa tu kwa mara ya kwanza bungeni, tayari mlikuwa mmeshakatwa zile 2%. Mwenyekiti wa chama anajua na katibu wake. Makampuni yote mlipe kodi ya 2% ya kila kizao mnayolima. Nilipoapishwa tu bungeni, nilisimama kuongea, kuijadili na Mheshimiwa Rais alikubali. Na Imani TV mlifuatilia. Ni mara chache sana wapendwa wangu kuapishwa mbunge ukasimame kuongea bungeni. Unaweza ukasimama ukapoteza network. Ndio maana kuna wengine walishaingia humo mpaka miaka 5 anajifunza. Mimi nina miezi mingapi? Ndugu zangu, na miezi mingapi? Na miezi 6 kutoka niapishwe. Lakini mmesikia mziki wake. Hamfuatilii? Hamfuatilii? Bunge lina wabunge 390 waliomo mle. Unaweza ukasimama tu ukaona hali ya hewa mle ukapotea network ukashindwa kuongea. Lakini nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuisikia ile hoja yangu ya 2% aliweza kuiondoa na kuifuta, na fedha zilirudishwa vyote kwenye vyama. Zaidi ya dola 750,000, na akaondoa, hamtakatwa tena. Na hiyo niombe hata halmashauri ya Ushetu kupitia baraza la madiwani, kupitia mkurugenzi wa halmashauri, wakae wajadiliane kuziondoa shilingi 47 kwa wakulima, wasiendelee kuwapa mzigo, waendelee kuwapa nguvu, kwa sababu ninajua athari mnayoipata wakulima. Unapoenda kulima unakatwa deni la benki, unakatwa deni la miti, unakatwa tozo tena hiyo ya shilingi 47. Mwisho wa siku mkulima anarudi nyumbani bila hela. Ataenda kulima mwaka unaokuja. Tunazidi kuwapunguza wenyewe wakulima kulingana na tozo ambazo tunaziweka. Kwa hiyo niwaombe halmashauri na mheshimiwa diwani wangu huko hapa, nendeni mkalijadili, lipitisheni kwenye kamati zenu, mlichakate vizuri, mliziondoe 47, muwajengee uwezo wakulima waweze kuzalisha tumbaku nyingi, wazalishe kwa wingi, mpate uzalishaji mkubwa, mtengeneze 3% badala ya bilioni 1 unaweza mkata bilioni 2 na maendeleo yakawa makubwa sana kwenye halmashauri. Na nimpongeze waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Kampuni ya TOTC ilikuwa imeondoka, tuna mnunuzi mwingine badala wa TOTC ambapo mwaka huu anahitaji kilo milioni 10. Kwa hiyo kampuni ya TOTC imerudi mwaka huu inakuja kununua tumbaku kilo milioni 10. Niwaombe wakulima wa tumbaku, kaeni mkao wa kula, tunzeni tumbaku ambazo mmezizalisha mwaka huu, msiziuze ovyo ovyo kwenye masoko huria. Soko la tumbaku limesimama. Mheshimiwa Rais ameweka mazingira rafiki kwa wananchi na wafanyabiashara kwa ajili ya uwekezaji, ili wananchi wake waweze kupata fedha mfukoni, wananchi hawa waweze kujenga nyumba nzuri, wananchi hawa waweze kusomesha watoto wao shule nzuri. Kwa hiyo kampuni hii mwaka huu inanunua kilo milioni 10. Ukiona hujatendewa haki kwenye soko, Mheshimiwa Mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa KAKU, mimi nakuamini sana kijana wangu. Lameki nakuelewa vizuri sana. Sana. Mkiona soko hamjatendewa haki kwa wakulima wenu go down, tumbaku zimenunuliwa kwa kunyanyaswa, kataeni hilo soko, mzirudishe tumbaku za wakulima. Serikali ipo kazini, Mheshimiwa Rais yupo kazini, Waziri wa kilimo yuko kazini, na mimi mbunge wenu mkulima nipo. Pigeni simu kwamba soko letu tumenyanyaswa sana, tuna withdraw soko, waje wanunue upya. Wasiponunua upya tutapeleka kuuza maeneo mengine, wakulima warudi na fedha nyumbani badala ya kutoka wanalia.